Nipo na shabiki wa Yanga kuelekea katika mechi yao ya mashabiki pale KMC tarehe 21, na leo wamekutana kutambishana na kuweka kikao mipango madhubuti kwa ajili ya kuelekea katika mechi yao. Nipo na moja kati ya shabiki atasema ni namna gani wamejipanga kwa timu yao ya Yanga kwenda kuwakabili mashabiki wao watani wao wa Simba. Kwema.
Awali ya yote kwamba ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku pendwa Alhamisi ambayo imetulia yenye unyenyekevu mzuri. Zumuni la jambo letu ambayo itakuwa tarehe 21 ambayo itakuwa ni Jumapili.
Ndio.
Nia yetu ni nini? Nia yetu kuhakikisha tunaweka umoja kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Yote kwa yote tunamshukuru kwanza mama, kwa sababu mama bila yeye tusingefikisha jambo hili, kwa sababu mama ndo amelivaa nanili jukumu lote amelichukua yeye kama yeye. Kwa hiyo makofi kwanza kwa mama yetu Samia. La pili pia ningeweza kuzungumzia sisi mashabiki wa Yanga tumejiandaa ipasavyo, kwa sababu tuna uhakika wa pointi 3 na tutawateketeza mwaka jana wa pointi 3 na mwaka jana nakumbuka ukiangalia timu yetu ambayo ni international, nikizungumzia international tunakuja kwenye ligi ambayo naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, timu kongwe, timu yenye wachezaji experience, timu ambayo ina wachezaji wapo kwa ajili ya Yanga na wanajua wapo kwa Yanga wanafanya nini Yanga.
Mna uhakika?
Sisi mashabiki influencers wa Yanga tumejiandaa kikamilifu kiakili, kimwili na kimazoezi. Hivi ninavyokuambia, kabla tujafika hapo tumetoka gym. Tumetoka gym kupasha misuli, yeah of course, na hapa na tumetoka gym, tumemaliza hapo, tumekunywa supu safi na tumekunywa juisi ya kulainisha vitu, umeelewa?
Mwili huo watu watauona huo.
Na labda nizungumze tu kidogo hapa, tukitoka hapa tunafikia tena hotelini.
Yanga.
Hapa tuko Popex Hotel kwa ajili ya vikao, ndio vikao vyetu tulijadili tutafanyia hapa. Tukitoka hapa tunarudi tena kambini. Kwa nini turudi kambini?
Ndio.
Kwamba wachezaji wajilinde na walindwe kwa ajili ya mechi ya Jumapili tarehe 21.
Ndio.
Hivyo kwa yote ningependa mashabiki popote walipo, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Azam, hakutokuwa na kiingilio. Ni free boat. Nikizungumzia free boat, mwanachama yoyote, huyo mwanachama, uwe shabiki wa timu yoyote, unaruhusiwa kuja kumshangilia shabiki unaompenda au kushangilia chama yako unaoipenda. Mimi kama Dadi Manuel nitakuwa golini pale.
Golikipa.
Mimi ndo golikipa namba 1, Jiala.
Yala huyo.
Yaani kama sio Jiala kumwambia nani pale, mimi basi nikadisi mikoba yake. Sema kwa sababu yeah of course.
Sifa
Kwa labda yote ya kuzungumza, nizungumze kitu kimoja. Sisi wana Yanga tumejipanga kikamilifu, kiakili, kimwili, tunahakikisha tunaondoka na pointi 3 na magoli yasiyopungua chini ya magoli 7, kwa sababu tuna wachezaji ambao international, tuna wachezaji ambao hawana vitambi, tuna wachezaji ambao wanajua mpira. So we kama Mzalamu eti striker, mimi ndo Mzalamu na tumbo tumbo lile kama lile.
Mnajiamini nini?
Popote ulipo Mzalamu, naomba usikie message hii. Wewe ni striker na hakikisha huwezi kunifunga. Nadaka mpaka upepo mimi, mpaka upepo nadaka. Kwa hiyo yote kwa yote labda niseme tu ukweli kwamba sisi tumejipanga, sisi tuko vizuri na tunahakikisha tunaondoka na pointi 3 na magoli 7. Kwa nini nazungumza hivyo?
Na magoli mnajiamini nini?
Sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanafanya mazoezi kila siku.
Ndio.
Na tumejipanga toka mwaka jana ninavyokuambia. Hii kitu tulijua itakuja kutokea kwa sababu tulikuwa ni mipango tu midogo midogo kama kachumbari unavyoikatakata, kuna karoti, kuna nyanya, kuna kitunguu, ndo kama sisi tulivyokuwa Yanga.
Ndio.
Tuna mpira wa sambusa sambusa. Ulishakuta sambusa ukikata ina mengenyo kutoka. Umeelewa? Ndio kama sisi mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo na watoboi.
Sisi mimi labda tu niwaambie kocha nani kocha semaji lao lile Mediali.
Ndio.
Mimi najua siku hiyo atalia sana. Umeelewa? Kuna ile
Atatoa machozi.
diver imekamata hapa. Umeona ile chini imepiga goti imekamata hivi. Wanaita mikono salama. Dadi Manuel mikono salama.
Yaani mbwembwe
Yaani nahakikisha.
mikono mia golini.
Yaani sio mikono mia, mikono salama. Nahakikisha. Yaani nazungumza nahakikisha tunaondoka na pointi 3 na magoli 7. Yaani mashabiki wa Simba tutawapiga mpaka wachanganyikiwe, wajue wametokea wapi. Mimi kama mimi Dadi Manuel nazungumza. Dadi Manuel ni mmoja tunazungumza mimi Dadi Manuel. Tunahakikisha siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tarehe 21 tunaondoka na pointi 3 na magoli 7. Najua mashabiki wa Simba wana vitambi wote hawajui. Mnaelewa? Kwa hiyo yote kwa yote lazima niwakilishe timu yangu, lazima niokote, yani nitaokota mpaka za nje. Yote kwa yote, labda ndugu mtangazaji, naomba mashabiki wangu wote wanaonipenda mimi Dadi Manuel, siku hiyo ya game.
Golikipa Ndio.
Siku hiyo ya game tarehe 21 Jumapili, naomba wote wafike kwa wakati. Naomba, umemwona shetani? Shetani huyu atakuwa midfield, anachafua chafua pale katikati.
Midfield huyo.
Midfield ya maana. Usimuone tu yupo yupo hivi. Shetani anapiga pasi nyingi sana kama yani mtu wa kufanya fanya hivi yani.
Tukati.
Umeelewa mtu kati? Shetani mtu mbali sana. Anapiga pasi sambusa sambusa.
Pasi kacholi kacholi, shetani mtu mbada.
Shetani wa Yanga tutaenda kuona ushetani wake goli.
Alafu nkija kuchange pale, alafu anakuja kuingia mzee Mpili, imeisha.
Hebu niambie.
Unasema?
Wewe unajua mzee Mpili ngombe na namba ngapi?
Mpili akiingia hiyo ni shida.
Pili.
Unajua namba ngapi mzee Mpili?
Sijajua kumbe hadi wazee watacheka.
Mzee winga teleza mzee Mpili, usimwone winga teleza. Anapiga zile cross inaitwa cross ndizi. Cross ndizi inaingia hivi.
Atakuwa Pacome.
Sasa Manywele, hebu tuongee ukweli. Tanzania ni Mtanzania gani anaongoza kwa unene ana kilo 800? Sio nani Mzaramo?
Mzalamu sio unamzungumzia eti ndo striker wao, eti ndo striker wao.
Sasa ndo anaongoza duniani wawe. Yule ana kilo 800.
Eti.
Kidogo kadondoka. Sasa eti ndo namtegemea.
Niambie, tunampiga vitobo.
Eti kuna mwingine anaitwa Kisugu na typhoid.
Kisugu na typhoid. Juzi kapimwa kukuta na UTI. Juzi kapimwa Kisugu.
Eti ndo anamtegemea.
Unajua kwa sababu akikuwa hajaja katuma message mapema, jamani, naomba udhuru hapa nilipo nimetoka gym. Sio katoka gym, katoka hospitali. Kisugu kapimwa na UTI.
Alafu UTI, alafu baadaye tukampigia nani na mzee wa Saruti, kumba na kilo 30 alafu kazaliwa njiti. Eti ndo anataka kuwa namba 9.
Hebu niambie. Usimwone kavaa kofia tu ile, ana bonge la komo lile. Anaficha komo tu ile.
Alafu Dr. Mo eti ndo anakuwa beki, ana kilo 600.
Hebu niambie kuna nini?
Yule inakwambia pale watafungwa sio chini ya goli 10.
10, hebu hebu tusikitike kwanza, tusikitike kabla ya hadi.
Yaani zinafika. Naweka hadi. Sasa sikiliza niwaambieni, maifesa wa Simba wakitufunga tarehe 21, hawa waliochoka choka wamezeeka wakina Kisugu wakitufunga hata goli moja, naomba wachukue panga kama lile la Farao. Walinoe, usije kaingilia, usinione huruma.
Basi sawa, wewe singili.
Wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakizalilishe, wakikalie kama kigoda, alafu huku wanaosha vyombo.
Na mimi labda nitoe ahadi. Na ahidi. Simba wakitufunga sisi, yule Dr. Mo anajiita Dr. Mo mwenye mandevu ambaye hajulikani kama Stiliwaya, naomba wiki nzima aje kula kwangu, wiki nzima. Wiki nzima.
Ndio.
Aje kula kwangu wiki nzima.
Kabisa, shukrani sana.
Asante, asante.
Tunashukuru.
Nipo na Uchebe wa Yanga kuja kuzungumza ni namna gani amelipokea jambo hili, na tutataka kusikia atacheza nafasi gani au atakuwa ile anashangilia, atabaki kwenye nafasi yake ile kuwa shabiki. Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Nimetoka kwenye kikao nikiwa na akili zangu timamu na afya njema.
Ndio.
Nashukuru kwanza uongozi ndani ya Tanzania Sports Influencers and Promotion kwa kuandaa na kuratibu tukio hili na mpaka sasa linaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi naupongeza sana uongozi wangu. Yes, sana.
Unaupongeza eh? Utacheza namba ngapi sasa kuelekea kwenye hiyo mechi yao?
Okay. Kwenye mechi ya tarehe 21 Disemba kama dabi ya mashabiki, mimi ni namba 9.
Namba?
Ukisikia namba 9 yenyewe, umenielewa?
Ndio.
Namba 8 na ikichafua inayojua kufunga, basi unazungumzia Uchebe. Kwa hiyo mimi nataka kwanza kuenda kuelekeza mastreka wote wanaocheza NBC Premier League ni namna gani unavyokuwa namba 9 inatakiwa utumike.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa namba 9 sio kukosa nafasi. Namba 9 ni kumaliza. Umenielewa?
Ndio.
Kwa mimi najua watu wana shauku ya kuona namba 9 anavyofanya kazi au majukumu yake ipasavyo. Basi mimi naenda kumaliza kiu yao. Kwa hiyo kama ana kiu ya kumuona namba 9 anavyofanya majukumu yake ipasavyo, basi ni tarehe 21 njooni muone Uchebe Yanga nikiwa nacheza namba 9 na ninawakata kiu.
Mnaenda kwa kata kiu.
Yes.
Mnajiamini sana mashabiki wa Yanga, hiyo mechi mnaenda kushinda. Kipi kinachowafanya mnajiamini hivyo?
Kwanza watu wa Yanga wengi tunajua mpira. Umeelewa? Kwanza ukiangalia mimi kihistoria, mimi ni wakati enzi zangu nacheza mpira. Umenielewa? Nimehitajika of course nilipata nafasi ya kwenda kucheza nje. Ila kutokana na changamoto za maisha za hapa na pale nikabidi nibakie Tanzania, na hatimaye sasa nikaanza kuwa mdau mkereketo wa klabu ya Yanga. Kama kushangilia nimeshangilia sana.
Ndio.
Umenielewa? Kama kuwananga wapinzani nimewananga sana. Kama kuwakosoa mastreka wapinzani nimewakosoa sana. Sasa ni wakati wangu wa kutoa mdomo, weka mguu.
Ndio.
Mguu sasa tarehe 21 unaenda kuzungumza. Kwa hiyo nikiangalia kwenye mashabiki wa Simba jinsi walivyo na afya zao mgogoro, sioni kama kuna beki yote inaweza kanizuia mimi.
Unasema?
Si nikiangalia aina ya mashabiki wa Simba na afya zao mgogoro walizonazo, sijaona kama kuna mtu anaweza kacheza beki na kanizuia mimi.
Hamna mtu kukuzuia.
Mimi hayupo.
Unaenda kucheza mpira kweli kweli.
Mimi nikikaa pale, hakika mimi nachoweza kusema kama kuna mtu anakuja na shemeji aje pale, ila akiona ana shemeji anamwambia yule mwenye ndevu na kitambi anaitwa nani, asianze kupata wivu.
Ndio. Asianze kwa
Mambo ni ya mpira yale. Mimi nakuwa nakichafua Kama nilivyokuwa nakichafua zamani, watu walikuwa wanaimba wadada huko nje wanasema usiniumizie, Uchebe cheza chafua mimi nitafua, Uchebe cheza chafua mimi nitafua. Kwa hiyo tarehe 21 pale KMC zitaimbwa sana, zitaimbwa sana.
Ndio.
Yaani wawe ni mashemeji zetu kutoka Simba, mashemeji waliopo Yanga, wote watakuwa wananiimbia mimi, Uchebe cheza chafua mimi nitafua. Sasa sielewi kama yuko na jamaa yake pale, mimi nikitoka nikimwambia nguo yangu imechafuka kafue, kama anaweza kaenda kufua. Mimi enzi zangu nimefuliwa sana nguo, umenielewa? Sasa ni wakati wa kwenda kuwaonyesha ni namna gani nilikuwa na washawishi wa dada waweze kunifulia nguo.
Ndio. Okay.
Umenielewa? Watu wananiona tu Uchebe nikizungumza kwenye media wanajua Uchebe wa kawaida tu, maneno mengi.
Ndio.
Sasa tarehe 21 twende kaone mpira mwingi.
Okay.
Natoa maneno mengi naweka mpira mwingi.
Okay, una kitu gani cha kumalizia hicho?
Mimi nawaita kwanza mashabiki wa pande zote, Simba na Yanga, kwa sababu kiingilio ni bure na shughuli itaanza saa 6 mchana.
Ndio.
Kuna wasanii kibao na mimi pia nina wasanii wangu nitakuja nao, watatumbuiza pale. Alafu baada ya hapo naenda kuonyesha mimi kipaji changu kwamba mimi Uchebe ni mtu wa boli. Umenielewa? Ni namna gani Enzo Maresca alikuwa ananihitaji mimi Uchebe Yanga. Ya!
Ndio.
Mchezaji wa kwanza kutoka Afrika anahitaji na Enzo Maresca ni mimi Uchebe Yanga.
Natupa historia ngumu hapa.
Hii inahitaji kwamba mtu uwe umefuatilia mambo yangu ya enzi ya mpira.
Ndio.
Niliyosoma nao shule ya msingi, sekondari, niliyomaliza nao chuo, wananijua vizuri.
Ndio.
Uchebe akiozungumza ni nani? Umenielewa? Nimecheza shule, mechi za shule ya msingi, mechi za mtaa, nimecheza pia ile umiseta, si umishumita, zote mimi nimemaliza huko. Kwa hiyo ndio maana Enzo Maresca akasema hapa naona kuna kipaji kikubwa sana, ila kwa kuwa changamoto za hapa na pale nikabaki Afrika. Sikujua mpira baadaye unakuja kulipa hivi. Mimi ndio ningekuwa mchezaji wa kwanza kulipa. Ningejua.
Umekataa fursa mwenyewe.
Najilaumu. Na hata Jumapili na imani nitaokota sana. Jumapili? Kama nilivyokuwa tumezoea kuokotesha kwa wachezaji wetu. Jumapili zamu yangu.
Utaokota.
Naokota. Oya, striker namba 9 nakuja.
Ndio.
Naenda kuonyesha kiwango changu.
Ndio.
Mimi nasema hivi, walai sio nisitumie lugha gani nzuri.
Tumia yoyote.
Zile nafasi za Mkwala, Msoa, nani mwingine?
Nani? Dube au?
Dube naye alishaikosa nafasi.
Okay.
Sasa mimi zile nafasi ukiniwekea, ukiona nimekosa nitawalipeni hela waandishi.
Unasema?
Mimi zile nafasi Prince Dube alizowahi kosa, Soa, Mkwala, Mpanzu na striker yote anayecheza ligi kuu haiwahi kosa. Zitunzeni hizo clip, nitafutieni. Mimi zikitokea nafasi kama hizo nikikosa, mimi nawalipeni. Yaani mnipeni hii clip. Uchebe umekosa wewe na goli hapa vipi?
Ndio.
Umenielewa? Kwa nini beki ameweza kukuzuia? Mimi nawalipeni. Hakuna beki anaweza kunizuia mimi.
Okay.
Nakijua na nakichafua vibaya mno. Yaani mpira unaniheshimu mimi.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi Jumapili naenda kuheshimisha tasnia ya mpira kwamba namba 9, namba 9 kweli mimi najua kuitumia.
Okay, shukrani sana.
Sizungumzi tu maneno.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana.
Asante.